Hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media, ni asubuhi nyingine tena. Leo tuko na somo linalosema Kristo alikufa kwa ajili ya mtu binafsi. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 15. Linasema, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza ni mimi. Sehemu muhimu sana kwa huduma ya kila siku ilikuwa ni ile huduma iliyofanywa kwa niaba ya watu binafsi. Mwenye dhambi anayetubu alileta dhabihu yake mpaka langoni mwa hema takatifu na kuweka mikono yake juu ya kichwa cha yule mnyama wa kafara. Aliziungama dhambi zake, hivyo kwa mfano kuzihamisha kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa mnyama wa kafara asiye na hatia. Alimchinja yule mnyama kwa mikono yake mwenyewe na damu yake ilichukuliwa na kuhani hadi ndani ya chumba cha kwanza cha patakatifu na kunyunyiziwa mbele ya pazia ambalo nyuma yake kulikuwa na sanduku lililokuwa na sheria ambayo wenye dhambi alikuwa ameivunja. Kwa utaratibu huu dhambi ilihamishwa kwa mfano hadi patakatifu kwa njia ya damu. Katika matukio haya kadhaa haikupelekwa mahali patakatifu, lakini nyama hiyo ilipaswa kuliwa na kuhani. Huduma zote mbili kwa pamoja ziliwakilisha uhamishaji wa dhambi kutoka kwa aliyetubu hadi ndani ya patakatifu. Hiyo ndiyo kazi iliyokuwa ikifanyika siku kwa siku kwa mwaka mzima. Mahali patakatifu palikuwa pamechafuliwa kwa dhambi za wana wa Israeli zilizokuwa zimehamishiwa ndani ya patakatifu, na hivyo basi kulihitajika kazi maalum kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi. Mungu aliamuru kuwa upatanisho ufanywe kwa kila kimoja cha vyumba vya patakatifu kama iliyokuwa kwa madhabahu, ili kuvisafisha na kuvitakasa ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Mara moja kwa mwaka kuhani aliingia patakatifu pa patakatifu katika siku ya upatanisho kwa ajili ya utakasaji wa patakatifu. Kazi iliyofanywa hapo ilihitimisha huduma ya mzunguko wa kila mwaka. Patakatifu pa duniani palijengwa kulingana na sampuli iliyoonyeshwa juu ya mlimani. Ilikuwa mfano wa wakati huo uliopo sasa, wakati ambapo sadaka na dhabihu zinatolewa. Sehemu zake mbili takatifu zilikuwa na nakala za mambo ya mbinguni. Kristo kuhani wetu mkuu ni mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Anaonekana mbele za Mungu akiwa tayari kupokea toba na kutoa majibu ya maombi ya watu wake. Msikilizaji, hivi sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi. Nikutakie tu usikilizaji mwema wa vipindi vingine. Kwa niaba ya wote wanaokuletea matangazo haya, ni mimi Jerry Chebete, nikutakie wakati mwema.
Rafiki mwema Yesu anajali shida zetu. Unaposongwa na shida, wewe mwite tu, anakaa ya kusikia. Rafiki mwema Yesu anajali shida zetu. Unaposongwa na shida, wewe mwite tu, anakaa kusikia.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu. Hosana, Hosana, mfadhili na mruzuku wa maisha yetu. Hosana, rafiki mwema, uhimidiwe milele zote.
Unastahili Bwana,
Amina. Unastahili Bwana,
unastahili Yesu.
unastahili Yesu.
Imba hosana, hosana,
Hosana, Hosana,
fadhili na mruzuku wetu Bwana,
mfadhili na mruzuku wa maisha yetu.
Bwana wa mabwana, Mfalme,
Hosana, rafiki mwema,
uhimidiwe Bwana.
uhimidiwe milele zote. Amina.
Hosana, hosana, mfadhili wetu,
Hosana, Hosana, mfadhili na mruzuku wa maisha yetu.
rafiki